Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Kwa hiyo karibu baba yetu, mlezi wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti wa Tanzania. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadhil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye unamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ad-Doktora Mama Samia Suluhu Hassan. Naona kabla ya kula kitu umeona maajabu hapa, anatokea Darweshi anasema jambo, tunataka kusema jambo, anatokea upande mwingine Darweshi mwingine. Hivyo ni vionjo vya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sallu ala Taha. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Khamisi Said Mataka, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa wote kwa ujumla wao, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa mkoa wetu Balozi Matilda Burian, Mheshimiwa ndugu yangu Rajab Abdurrahman, mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa DC wetu wa Korogwe na madisi wote wa wilaya mbalimbali ambao wamehudhuria leo hapa katika shughuli yetu hii ya Baraza la Maulid, makatibu wakuu waliohudhuria Wizara ya Utalii na Wizara ya Afya tulionao upande wa kulia, viongozi wote wa serikali mliohudhuria, Mama Shamim Khan, maana kama hukumtaja huyu unakuwa hupati raha kwa mwaka mzima, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Tanzania, wenyeviti wa jumuiya za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, jumuiya za kina mama, wawakilishi wa wilaya zote mliohudhuria, viongozi wote, mashehe wa mikoa, kwa wingi wenu hatuwezi kuwataja kila mmoja kwa jina lake, lakini mashehe wa wilaya mliopo, viongozi mliopo mbalimbali, wajumbe wa halmashauri kuu, katibu wa Mufti Sheikh Musa Ahmed bin Juma bin Ahmed, ndugu yangu Sharif Mihdhar kutoka Mombasa, Kenya, ndugu yangu askofu aliyokuja akatuzungumza hapa akatoa salamu nzuri sana ya Kiislamu na akamalizia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajumbe wote mliohudhuria, vyombo vya habari, vyombo vya usalama, nitambue wote waliotajwa katika uarifisho wa mwanzo, na wanikubalie niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliandaa salamu za baraza na tukamwambia katibu azisome. Salamu zile zimekusanya mambo mbalimbali ambayo yanahitaji kuzingatiwa. Mimi nitilie nyama tu katika jambo la amani. Jambo la amani si jambo la khiari. Kila mtu afahamu kwamba jambo la amani si jambo la khiari. Ni jambo ambalo lazima kila mmoja awe na wajibu kulisimamia. Mashekhe, wito wangu ni kwamba mkasimamia amani, na sikwambii katika kipindi hiki tulichokuwa nacho. Ni kipindi sasa kuisomesha na kuifahamisha amani kwa watu, wajibu wake umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko kipindi kingine chochote. Niwakumbushe tu Nabiullah Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mola wangu jaalia mji huu wa Maka kuwa ni mji wenye amani. Lakini kumbukeni ni vitu viwili alivyovitaja. Alitaja amani na akaombea mji ule uwe na riziki, Mwenyezi Mungu auruzuku watu wa pale wawe na riziki nzuri. Lakini la ajabu katika dua yake hakuomba riziki kwanza, aliomba amani kwanza, kwa sababu amani ni muhimu kabla ya riziki. Riziki hata kama itakuwa unayo, kama hakuna amani, ile riziki hailiki. Ndio akatanguliza amani, kisha akaja akaelezea kuombea mji riziki. Sasa huu ni wajibu unaoonyesha kwamba kumbe amani ni jambo kubwa sana, kiasi cha kwamba mtu yote ukimwambia jambo atakueleza mambo ya riziki, mambo ya mali, mambo ya uchumi. Lakini Nabiullah Ibrahim amezungumzia amani kwanza, kisha baadaye akazungumzia masala ya riziki. Kafundisheni katika majukwaa yenu, nchi yetu iendelee kuwa na amani. Ninakukataza katika kipindi hiki kunyamazia viashiria vya aina yoyote, viwe vya maneno, vitendo, ishara vinavyoonyesha kwamba vitavunja amani, kisha wewe ukavinyamazia. Aya zilizosomwa alizofasiri Sheikh Hassan Chizenga ndio kazi ya mitume na kazi ya wanawazuoni. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Neno mubashiran na nadhiran ni kazi ya mitume walioiacha kwa wanawazuoni, wawabashirie watu mambo ya kheri na waonye mambo ya mabaya. Mwayo ni jambo la kuachia amani kuvunjika. Nitoe nasaha zangu kwa Waislamu wote, ukifika wakati tujitokeze. Nilianza jana maneno haya kwenye maulidi na yatilia mkazo tena hapa. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Yaani usikubali wewe kuidhulumu nafsi yako kwa kuacha kwenda kupiga kura, ukalifanya kama hilo ni jambo la watu wengine. Nani kama sio wewe? Wewe ni Mtanzania, unaishi Tanzania, kwenu ni hapa, huna mahala pa kukimbilia. Unatakiwa upate mambo mazuri ambayo umeyatengeneza mwenyewe. Umtafute kiongozi mzuri, utafute usalama katika nchi. Usalama hautapatikana ila wewe kujitokeza kwenda kupiga kura. Wasia wangu, tujitokezeni kwa wingi, kwa nia hasa kwamba tunasubiri wakati ufike, asibakie mtu hata mmoja nyumbani kwake ila amejitokeza kwenda kupiga kura. Na ninaashiria sana kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio ambao tumetakiwa sisi tufuate mambo tulioamrishwa na mambo tunayoambiwa na wanawazuoni wetu. Tujitokeze kwa wingi. Mwisho, tuiombee sana dua nchi yetu. Nchi inahitaji dua na dua haitakiwi kukatika. Kuna kitu wanaita katika mambo ya dua ilhah. Ilhah maana ni kusoma dua kwa kila mara, kila mara, kila mara, kila ukisoma unaanza tena, kila ukisoma unaanza alhalul murtahil, kila ukimaliza unaanza upya, kila ukimaliza unaanza upya mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuitikie. Mwanachuoni mmoja, kabla sijamkaribisha mheshimiwa, anaitwa Tajuddin Tauzari, Anaiambia shida, ishtadi azmatu tamfariji, kaza e shida utatanzuka tu. Qad adhana lailuki bilbalaji, umefahamisha usiku wako kwa kupambazuka. We kaza tu kazavyo, mimi namuomba Mungu utaondoka we shida. Twafundishwa hapa kwamba saa zote tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama mashekhe, maimamu, mawalii, masharifu tunao, kazi yetu iwe hakuna ila kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie amani, ajalie na utufu. Mheshimiwa, sitaki leo ukae sana, na ndio maana nimekatakata maneno ili nikupe nafasi uweze kuzungumza na Watanzania katika yale ambayo umetupangia kuyazungumza leo katika hadhara hii. Lakini utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi tuko pamoja, sisi tunampenda, sisi tunahakikisha kwamba amani na usalama na utulivu katika nchi inasimama. Na kuomba Mheshimiwa mgeni wetu rasmi sasa usimame uende ukazungumze na hadhara hii.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. Wewe vipi? Swali wewe. Wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.